Baba Lao TV bora. Baba Lao.
Oi, oi, it's your boy, tukiwa mbele ya kamera za Baba Lao TV, na leo ni siku nyingine tena tukiwa maeneo ya huko Checheni, tukiwa maeneo ya Kadafe hapa ambao kunaweza kwenda kupatikana uzinduzi wa Umoja wa Marafiki, na tukiwa na viongozi wa Umoja wa Marafiki. Uko nami mtangazaji wako Sesday. Hey blaza, mambo mzima, mambo anasemaje?
Poa mzima? Niko fresh.
Shwari.
Shwari kabisa.
Tunaongea nani bro?
Mimi kwa majina naitwa The Boy Mr. Promoter.
Ndo jina ya wazazi?
Hiyo ni jina tu ya mitaani huko, ila jina ya wazazi naitwa Asende.
Ah, shwari sana bro. Na vipi, tuko kwenye tukio la Umoja wa Marafiki, ilikuwa ni issue gani?
Da, sisi kama kawaida yetu huwa tunaga mambo mengi sana, na nafikiri sio mara ya kwanza nyinyi kuja kutufuatia hapa kwenye interview, kwa maana leo tulikuwa na tukio nyingine tena kwa kusaidia wasiojiweza misaada kama tu kawaida yetu yani. Yeah.
Kwanza hongereni sana kwa kuweza kufanya tukio hilo, kwa sababu ni moja ya kuweza kutoa msaada, na fikiri na Mungu anawaona pia, na Mungu ataweza kwenda kuwasaidia kwa kila ambayo mnaweza kwenda kukifanya.
Ndio, asante sana.
Shwari sana. Na vipi kwenye upande wa management haiwezi kwenda na kuzingua?
Management kuzingua kwa upande wetu sisi, hamna, management hajazingua chochote kile.
Kwa sababu naamini walio wengi waga wanazungumzia kitu kuwa kundi kama kundi, make ile unajitolea kuweza kutoa kitu, lakini unafanya kitu ambao huwezi ukarudisha faida yake. Na nafikiria ndo kile ambao walio wengi wanaanza kwenda na kurudi nyuma na kuweza kukua na moyo wa kutaka kusaidia wasiojiweza.
Ndio, unajua kila mtu anakuwa na moyo wake, na mambo kama na haya ni mambo ya kujitolea, sio kwamba kila mtu anaweza kufanya mambo kama na haya, hapana. Ya, inawezekana hata mimi bado nipo nasapotiwa hapa, lakini na mimi kufika huku inakuwa ngumu kwa upande wangu. Ya, ni kufuatana nini na moyo wangu mimi.
Vipi Umoja wa Marafiki, wewe ni kama nani?
Mimi ndo mwenyekiti.
Wewe ndo mwenyekiti.
Ndio.
Ah, vizuri sana. Na kundi kama kundi la Umoja wa Marafiki lilianzishwa kipindi gani?
Sasa hivi nafikiri tulifanya birthday mwezi ambao uliopita hapa. Nafikiri ilikuwa mwezi wa 4 ndio tulifanya birthday kukamilisha mwaka mmoja ya wa kundi letu yani. Ya sasa hivi hapa nafikiri mpaka sasa hivi ni mwezi wa 10. Yaani mwaka mmoja na miezi 6.
Vizuri sana. Kundi la Umoja wa Marafiki lina wanamemba ngapi?
Sasa hivi na memba 12.
Kwa hiyo mnaweza mkaruhusu kukaribisha wengine au ndo tayari lango lishafunga?
Kama kanuni na sheria zetu sisi huwa tuongezi na huwa tupunguzi. Ya, yani hiyo ndio inawaga sheria zetu kabisa. Tunaga muda wa kuongeza mtu au tena kupunguza. Tunajua sisi wote ni wanadamu na tuna mapungufu, lakini hatuna muda wa kusema tu kwamba tuwe tunazozana kwa sababu tutoe mtu kwenye kundi, hapana. Ya.
Vipi na walio wengi au ndo wote ambao waliweza kwenda na kuhudhuria katika sherehe hii au kwenye nani kutoa misaada hii?
Amna, sio wote.
So wote.
Ndio.
Wangapi ambao wako nje?
Nafikiri sasa hivi nje tuna watu watatu. Ya, na hapa tulishiriki watu 6. Nafikiri wengine wawili hawakupata nafasi ya kushiriki na sisi pamoja.
Una lipi la kushauria kundi zingine, kwa sababu hapa kwetu kempu kundi ni nyingi, lakini wanafanya kitu ambao hakina malengo. Nafikiri wengi huwaga wanakimbilia kutoa misaada, lakini lengo inakuwa haifiki mwisho. Una lipi la kuwashauria?
Mimi kwa upande wangu la kuwashauria ni kwamba kwanza mimi kama mimi siwezi nikaweza kama bado sijawezeshwa. Yani lazima kwanza niwezeshwe ili mradi na mimi nipate kuwezesha watu wengine. Kwa hiyo kwa sababu mimi kwa upande wangu kifupi, labda nao hawapati misaada kutoka huko nchi ya tatu. Pengine inawezekana, ila sijui, inawezekana pia wanapata misaada lakini hawana ule moyo wa kufanyeje, wa kujitolea. Sasa sisi kwanza wenyewe ambapo tupo hapa Kempo na ambaye yupo huko, ya yeye mwenyewe kwanza ni kitu ambacho anachokipenda na anajibezi kwa mambo kama na haya, na sisi pia tunafuata zile nyayo zake.
Nafikiri kwa hapa mmeweza kwenda na tuseme kulikuwa kama tukio mbili, pia na uzinduzi wa albamu ya namba 2 ya Miracle Gospel. Vipi, ilikuwaje mpaka mkataka kushirikiana nao?
Sawa, vizuri sana. Kifupi kwamba Miracle Gospel sisi nao ni watu ambao tunaozimaniwa na mtu mmoja. Yaani anayesimamia kundi letu na hiyo kundi ambao naosema hapo ni mtu mmoja. Kwa hiyo akaona kwa kusema tu kwamba hawe nafanya tukio moja moja inaweza ikawa na gharimu pesa nyingi. Bora akaona tu kwa sababu ni hivyo sisi wote, kwa sababu sisi wote ni mtu mmoja ndo anayetusupport, Ni lazima tuwe tunafanya sherehe kwa pamoja kwa kutaka kuboresha zaidi.
The Boy kama The Boy ni mtu gani?
The Boy kama The Boy ni mtu ambaye anataka kusaidiana, kusupport kwa mambo ya subscribers nini, yani mambo ya YouTube huko, mambo kama na hayo mimi huwa nayafanya, na hiyo ndo kazi yangu zaidi sana. Na hii ambayo niliyoifanya leo huwa sikuwagi na idharau katika maisha yangu, kwa sababu ni neema ya sio kila nafasi ambapo unaweza ukafika na unafanya mambo mazuri mbele za watu, hapana.
Unaamini katika dini gani?
Mimi dini yangu, mimi ni mtu ambaye naingia, mimi ninaingia katika CEPAC hapo chini hapo ya CEPAC.
Kwa nini hamkupendelea kuweza kufanya sherehe hii CEPAC, na wewe kama mwenyekiti wa Umoja Marafiki ukaweza kutamani kuja kuingilia katika Gaddafi?
Kama sisi tulikuja hapa ni kuangalia kwanza umati wetu wa watu ambao tulikuwa tumewaalika. Nikaangalia kwamba pale CEPAC haiwezekani, ukumbi ni mdogo. Nikabidi mimi nitafute sehemu ambapo itakuwa na yani itakuwa na ubora zaidi, ili mradi wale watu wakija na wanapata kuenea na wanafanya mambo ambayo yanayostahili ndani mule. Sio kwamba niwapeleke sehemu ambapo itakuwa imebana, alafu mwisho wa siku wengine mara wanakaa nje, mara malawama, hivi mko mnatuandalia ukumbi gani? Na sisi tuko natoa hela yetu. Sasa mambo kama na hayo ndio huwa siku, ndio maana sikuyapenda zaidi sana. Ndio maana nikaona
Upo single? Upo single?
hamna, mimi na mke na watoto wawili.
Na watoto wangapi? Watoto wawili.
Ndio.
Hongera sana bro.
Asante.
Vipi nje kuna wangapi?
Nje kuna mtoto mmoja.
Nje kuna mtoto mmoja.
Ndio.
Ah, mtumishi. Vipi hali bro?
Kama kawaida.
Shwari.
Shwari.
Sana bla zangu.
Amna, nakusikia.
Tunaongea na
Naongea na Albert Masha.
Albert Mashi.
Hey.
Wewe ni nani katika kundi hili la Umoja Marafiki?
Kwenye GROUP la Umoja Marafiki, kwanza mimi mwanamemba, alafu na sekta kama vile mchungazi na tuseme yeah.
Shwari sana. Kwa hiyo ukiamua kwenda zao Kigoma kundi imekata.
Ya hapo ni maamuzi yangu, lakini uaminifu ndo kila kitu yani.
Ah, vizuri sana. Na vipi umejisikiaje kuweza kuwa kwa maeneo haya kwa muda?
Kuwepo hapa tuseme ni jambo la furaha sana, kwa sababu tulichokifanya ndo tunasababisha sisi tuwe hapa kwa muda huu. So tunafurahi sana na ni vizuri sana hata kuwaona nyinyi, ni fresh sana. Tuseme hivyo.
Kwa majina unaitwa
Kwa majina naitwa Albert Masha.
Albert Mashi. Albert kama Albert.
Albert tuseme Albert kama Albert ni mtu ambaye ni perfect sana, mkubwa kwa mdogo fresh, ili mradi tu ile amani na kuelewana.
Maana kuelewana. Taja vitu vitano ambavyo hutakai kufanyiwa katika maisha.
Kwanza usiwe na dharau, usiwe na kiburi, uwe mwenye kutoa, mwenye kuwa na shukrani na kusaidia pia.
Mimi nimezungumzia hivi, ongea vitu vitano ambavyo hutakai kufanyiwa kwenye maisha yako.
Aha, ambayo yani sitaki kufanyiwa yani. Ehe, ndio maana nikakwambiaje? Kwanza yani ile dharau, yani nikisema dharau sio kwamba mimi namaanisha mimi kuongea, yani mtu kunifanyia dharau, kiburi, yani kuonyesha kiburi. Tuseme mambo yale ya sitofahamu, yani kama kunikwaza kwaza nini. Ehe, kuna ile kudharau pia. Ehe, asi hapo fresh.
Baba watoto wangapi?
Mimi sijaona mtoto,
Jana mtoto. Ila una
sijaona mke pia.
Ah, blaza. Tamtumia mke wako link bro. Atasikia maneno.
Kwa nauliza ili nijibu tofauti hapo.
Ah, vizuri sana blaza. Mna lipi la kuambia mashabiki ambao wanaweza kwenda kuwatazama katika Baba Lao TV na kushauri pia kwenye kundi zingine ambao wanaweza kwenda na kubuni mambo ambao hawezi akafikia malengo?
Kuhusu ushauri ni kwamba kwanza ukiangalia kwa mazingira ya kempo kuna grafu nyingi ambazo zina idea kama sisi. Ehe, ila changamoto zinakuwa kwa sababu gani? Kuna ile mtu anafanya kitu kwa sababu amepata, na kuna ile mtu yani anafanya kitu yani toka hajapata alikuwa na dhamira za kufanya kitu fulani. Kwa unakuta mtu alikuwa ni mtu mwenye kuna ule moyo wa kutoa. Unaona, tofauti kwamba hajapata. Yani kile kidogo anatoa. Sasa huyo mtu akipata inakuwa ni simple sana. Ni tofauti na ule mtu ambaye yani ulikuwa hutaki kupana, lakini kwa sababu umepata ndio unaona unaweza nikamsaidia, unamsaidia. So ndio maana wengi wanafeli. Kwa hiyo wanadhaminiwa na watu ambao wanatoa, lakini tuseme yani sio msingi kivile, hawajawa na hizo feeling, wametoa kwa sababu sasa ndo amepata.
Kauli moja kwa mashabiki ambao wanaweza kwenda kuwatazama. Kauli moja kutoka kiongozi.
Kauli moja ni kwamba watu wanabidi wawe wanaiga watu wengine.
Kwa mazuri ambayo anaowafanya, kwa sababu sio kafanya mtu anafanya mabaya afu kwamba ufuatilie zaidi sana kwa ule mtu. Hapana, fuatilia mazuri ya mtu, na pia wasisahau kusubscribe channel yenu na kulike na kucomment. Hayo ndio machache yangu ambayo ningetaka kushindikiza siku ya leo.
Shukrani sana, ulikuwa nami mwanzo mwisho katika interview hii, na tukiwa maeneo kwetu Checheni, ni hapa kwetu Kadafi, ambao tulikuwa na uzinduzi wa albamu ya pili ya Miracle Gospel, pia pamoja na sherehe la Umoja wa Marafiki wakiweza kwenda kutoa misaada katika wasiojiweza. Hiyo ni shukrani sana, na Mungu aweze kwenda kuwazidishia mablaza, muweze kuendelea na moyo kama na huo. Shukrani sana bro.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.